VAR, yani Video Assistance Referee, ni moja kati ya vitu ambavyo vitatumika kwenye mchezo wa robo fainali kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, na ni moja kati ya kitu kipya kabisa kufika hapa Bongo, mimi naweza nikasema hivyo, lakini sio kipya kwenye mpira wa miguu. Sasa VAR wengi wamekuwa wakijiuliza hiki kitu ni nini bwana? Wenyewe wanakiita Video Assistance Referee, na wenyewe wanasema kilianzishwa mnamo mwaka 2018 chini ya bodi ya mpira ambayo inajulikana kwa jina la kwa kifupi cha IFAB, yani International Football Association Board mnamo mwaka 2018. Kazi yake ni cooperate ama wanasema operating under the philosophy of minimal referees maximum benefit. The VAR system seek to provide a way for clear and obvious errors and serious missed accident to corrected, kwamba chombo hiki kimeletwa kwa ajili ya kuangalia kucorrect makosa ambayo yamechukuliwa, lakini pia kuangalia mambo ya serious ambayo yameweza na kuya correct ambayo yamefanywa kimakosa. Nadhani itakuwa kitu kama hicho. Sasa VAR itaweza kutumiwa kwenye mchezo wa Simba, na habari njema ni kwamba tayari imeweza kuwasili hapa Bongo na picha ambayo unaziona ndo hizo mashine hizo zikionyesha watu wana connect mabegi ya kutosha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo pia alitashuhudiwa tarehe 17 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2022, mchezo wa robo fainali wa Simba utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tukutanisha Simba dhidi ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Sasa ni kwamba habari ni kwamba tu VAR imetua Bongo, kwa hiyo tutarajie kwamba CAF hawabahatishi, wakisema kitu basi wamesema kweli. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado huja subscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kujipatia taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.